Mimi naitwa Anko Rafiki, napenda sana watoto.
Indo kafara, kafara, indo kafara, kafara.
Ah, karibu sana. Kwema. Mke wangu, mzee Chama.
Oh, karibu sana mzee Chama.
Asante.
Karibu sana.
Unaweza kuhakikisha mna mazungumzo.
Sawa.
Niambie mzee.
Jambo lako liko sawa na tayari nimeshampata.
Una uhakika yuko vizuri?
Ondoa mashaka, unaniamini?
Nakuamini, lakini jambo ni zito sana. Na sitaki kufanya makosa.
Usiku huu wa leo tutaelekea eneo la tukio. Imeisha.
Kafara, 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 kafara.
Hii sio sawa mume wangu.
Akili yangu haiko sawa kwa sasa. Naomba uniache.
Maneno na minong'ono yamekuwa mengi sana huko nje. Ni aibu. Tutaficha wapi sura zetu? Kama jana ukurudi hapa nyumbani, unaweza kuniambia kwamba ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Neno la Mungu linatufundisha kwenye Yeremia 17 mstari wa 5, amelaaniwa yule mtu anayemtegemea mwanadamu kuwa ni kinga yake.
Nimesema akili yangu haiko sawa. Please. Niache.
Shoga yangu nimekuja tena kistaarabu tu, nataka pesa zangu.
Shoga yangu, hata salamu.
Sijafuata salamu hapa, nimefuata pesa zangu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini
Lakini nini, ushanifaisha mambo kibao, na kupigia simu zangu upokei, na kutumia meseji ujibu. Oya, mi chizi.
Vipi tena majirani? Mbona mnazozana hivyo? Na isitoshe nyinyi ni marafiki wakubwa.
Wewe acha tu kakaangu, kashanifaisha mambo yangu kibao, hataki kunipa pesa yangu.
Sasa sawa, hayo ni mambo ya kukaa chini na kuzungumza. Msiwape faida majirani. Mtaa wenyewe mnaujua huko. Mtu anathamini umbea kuliko kula, na mwingine anathamini kuchangia apate kisungula ingawa ajala tangu asubuhi. Kwa heshima yangu, naomba muingie ndani mkazungumze, na sio kwa hapa nje. Haya mambo ya kuibishana, kuongea nje, majirani wenyewe hawa akili mbovu.
Shida ipo kwa mke wangu mzee Chama. Anaongea sana mpaka anajisikia vibaya.
Kwani yeye anasema
Anachodai kwamba maneno na minong'ono imekuwa mingi sana mtaani. Kwa hiyo tukiwa tuko nyumbani, muda wa kulala mada ndio hiyo hiyo, muda wa kula mada ndio hiyo hiyo. Hicho kwangu kinaninyima sana amani. Ndio maana nimeamua nikupigie simu.
jambo lako linahitaji mtu jasiri sana. Ukilinganisha, wewe umepewa nguvu kubwa sana mwilini mwako. Akizingua.
Kafara, kafara, kafara. Wapo wanaoamini Mungu kwao kila kitu, wapo wanaamini vitu, wapo wanaishi kwa bifu, unafiki, fitina, figisu figisu. Binadamu akitaka jambo lake utamuweza, hata awe ndugu yako atakuroga hadharani, yupo radhi uhai wako kupoteza, ili mradi apate kile anachopenda. Ah, hii ndo kafara,
Hebu niache.
Sasa mbona hivyo?
Ongea haraka haraka na mambo mengi ya kufanya.
Okay, sawa. Vipi sasa kuhusu jibu langu?
Hivi kaka, unajua nimekuheshimu sana mpaka nimesimama hapa eh? Unajua unaongea porojo. Sikia nikwambie, usiniharibie siku. Ni hivi, sikupendi kwa herufi kubwa. Sikupendi, sikutaki na wala sikuhitaji.
Mbona huyu mtu nimepishana naye mwili wangu wote unatetemeka na kusisimka? Hapana, hii sio kawaida. Ngoja nimfuatilie.
kafara, kafara, kafara. Wapo wanaoamini Mungu kwao kila kitu, wapo wanaamini vitu.
Tembezi ya mimi. Pesa yangu tu mimi ya nywele kwa ya mwezi mzima. Vipi wewe? Hem, tusaribiane.
Hayo mambo mengine ni ya kuongea tu.
Kwani kunikataa hadharani hivyo peupe hivi kabisa jamani kweli?
Wewe umetumwa.
Sio kutumwa, shida moyo. Sawa. Kwa kuwa ushanikataa haina haja. Huyo bwana wako ambaye upo naye katika mahusiano anatembea na rafiki yako bila wewe kujua.
Yangu nani?
Neema.
Ni kwa nini unatufuatilia? Usinilazimishe kufanya kafara ambayo haipo kwenye hesabu zangu. Leo nakuonya.
Kafara, kafara, kafara. Wapo wanaoamini Mungu kwa kila kitu, wapo wanaoamini vitu, wapo wanaishi kwa bifu.
Nimefikaje hapa?
Zena na Mariamu walikuwa wanaelekea sokoni, ndipo wakakuta umelala chini. Hapo hapo wakachukua uamuzi wa kunipigia simu.
Ni kweli tulikuta umelala chini, tukaamua kukupigia mdogo wako.
Vipi? Kwani una shida gani?
Niacheni. Nilichokutana nacho leo nishazoea kuona kwenye movie tu kabisa. Nimekutana na James. Wakati napishana naye, mwili, viungo vyote vya mwili vikawa vinasisimka.
Kutana nani?
Kutana na James.
Naomba tukazungumzie nyumbani hilo swala.
Binadamu akitaka jambo lake utamuweza, hata awe ndugu yako atakuroga hadharani, yupo radhi uhai wako kupoteza, ili mradi apate kile anachopenda. Ah, hii ndo kafara,
Shoga yangu, mbona sielewi?
Utaelewa nini wakati wewe uko bize na pesa za mchezo? Ila shoga yangu, inavyosemekana James ana mambo ya kishirikina, maana kwa hili linatia mashaka, ila hatuna uhakika.
Usitukodolee mimacho, tunataka majibu yaliyonyooka.
Kwani mnanichamba?
Sio tunakuchamba. Tunataka tuambie ukweli. Maana sisi ni marafiki. Haiwezekani ukatuchanganya kama zege.
We baba we, naomba tuambie kati yangu mimi na nani mpenzi wako? Haiwezekani ukiwa na mimi unamponda huyu, ukiwa na huyu unaniponda mimi. Ha, which is which?
kafara, kafara, kafara. Wapo wanaoamini Mungu kwa kila kitu, wapo wanaoamini vitu, Wapo wanaishi kwa bifu, unafiki, fitina, figisu figisu,
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Da. Sasa wewe hapo ungejibu nini?
Sikuwa na jinsi kabisa, kwa sababu wale wote ni mademu zangu. Lakini nachojiuliza, kwa nini apite James wale wote wakimbie? Ha? Hiyo inawezekana vipi sasa?
Hata kakaangu alikutana naye alishia kuzimia tu.
Lakini mwamba alinisaidia kwa sababu pale mwili wangu ulikuwa umeshaanza kupata joto kabisa. Hivi hata kama ungekuwa wewe ungejibu nini?
Ah! Wewe acha tu kakaangu. Sema wewe umezidi umalaya ndugu yangu. Watoto wawili wote wanataka kuwachanganya.
ili mradi apate kile anachopenda. Indo kafara, kafara, indo kafara, kafara, indo kafara, kafara, indo kafara, kafara.
Oh, amjambo watoto.
Hatujambo. Shikamoo anko.
Marahaba. Vipi mnasubiri nini hapa? Wewe unaitwa nani?
Mi Nuras.
Nolat. Na wewe? Violet. Na wewe? Johnson. Wewe una miaka mingapi?
Mimi 7.
7. Na wewe una miaka mingapi? Miaka 9. Na wewe? 10. Safi sana. Sasa mnavyoonekana nyinyi mna njaa, sawa eh? Ngoja niwape hela mkachukue biskuti.
Hapana anko, mimi mama kanikataza kuchukua hela kwa watu nisiowajua.
Anko, mimi nimeshiba.
Au mshiba.
Na njaa mpaka kisogoni nasikia mweku mweku.
Safi. Alafu hamtakii kuwa waoga. Mimi naitwa Anko Rafiki, napenda sana watoto. Sawa? Kwa hiyo nikiona wanafunzi kama hivi napenda.
Eti anko, wewe zamani ulikuwa mwalimu?
Mimi zamani nilikuwa mwalimu. Tena mwalimu wa stadi za kazi. Daftari langu halina hata mistari. Nashangaa nanunulia biskuti mnakataa.
Hapana.
Nikachukua biskuti eh? Fanya chap chap. Kachukue pasta, sawa?
Indo kafara, kafara, indo kafara, kafara, indo kafara, kafara, indo kafara, kafara,
Safi sana. Ah, achana nao, sawa? Achana nao. Kula. Safi sana. Hakikisha unawapa na wenzako, sawa eh? Ah, sawa.
kafara, kafara, kafara. Wapo wanaoamini Mungu kwao kila kitu, wapo wanaoamini vitu, wapo wanaishi kwa bifu, unafiki, fitina, figisu figisu. Binadamu akitaka jambo lake utamuweza, hata awe ndugu yako atakuroga hadharani, yupo radhi uhai wako kupoteza.
Apate kile anachopenda. Ah, hii ndo kafara, kafara, hii ndo kafara, kafara, hii ndo kafara, kafara, hii ndo kafara, kafara.
Nilivyokuagiza umefanya?
Fanikiwa mtaalamu.
Hapo. Monda monda rakatumena mbinga ngukumombela vyo onaonerwa mayo wesina raha mayo nangarike. Oh, umemwona wapi muganga kaguro mgongo wangu? Una uhakika ana miaka 10?
Na uhakika mtaalamu.
Una uhakika amekula biskuti?
Na uhakika amekula biskuti.
Hela niliyokupa ndio umenunulia?
Na uhakika mtaalamu.
Basi jambo lako limefanikiwa. Utakwenda kuwa kiongozi mkubwa mno. Anaitwa nani?
Anaitwa Johnson.
Johnson. Sawa, vizuri sana. Lakini nataka nikuambie, madhabahu hii, mimi mganga nikifanya jambo, mtu akifanya sawa sawa, hakuna kinachoharibika. Yaani unakwenda kuwa mtu mkubwa mno. Bila kuchelewa, simama. Ninamuita Johnson. Johnson! Johnson! Nakuita Johnson. Nitakupatia kisu umalize hii shughuli. Okay. Hesabu unafanya nikihesabu hadi 3 nachoma.
Sawa.
Monda mondala katume pita.